Wanajua akiongea Kiingereza mtu ndio yuko karibu na Mungu. Na watumishi wengi lazima aongee Kiingereza kidogo. In fact, of course, God, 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 yes, prayer, yes, prayer. Watu majinga kabisa, yani amewateka kabisa. Tuzungumze na Mungu, tunazungumza naye kwa njia ya maombi, na ndio maana tunasema kila kitu amina. Lakini kwamba anawasikiaga watu wengine wanaomba, wanasikia anaitika yes, yes, of course, yes, anaita anaongea na Mungu. Kwenye maombi yake, yes, ndio. Of course, mama, hii ndio hatari nyingine. Hii ni unajua watu wengi kwenye imani huko tuna changamoto ya afya ya akili pia. Kwa hiyo hapa mtu sasa nimezungumza na Mungu. Wewe hivyo ulivyo. Uzungumze na Mungu. Mbona tungepata tabu sana huyu? Ukizungumza na mkuu wa wilaya tu hatulali. Yule shemeji yangu tulisoma wote. Binamu yangu. Wewe tunapata tabu. Hawana hofu mradi wapate maisha. Mazama kanjanja tumeingia huko. Matapeli tumeingia kwenye injili. Na hakuna utaratibu wa kuingia. Yoyote akiamka sio, oh God, God, God. Aongea na Kiingereza kidogo, oh haleluya. Haleluya. Oh God, God. Oh Bwana amenionyesha. Nimezungumza na Mungu. Anatembea tembea utafikiri Nzengeli. Striker anatembea kanisa zima. Anakwenda huku, unafikiri Samatta anakwenda huku, unafikiri kuna penalty ya mwisho huko. Watu wanaogopa tena, oh Bwana amenionyesha. Bwana amenionyesha. Yaani tabu, tabu.